Ni upumbavu gani uliofanya?
Nimefanya nini sasa?
Hilo sweta ni la nani? Hilo sweta ni la nani? Kwa hiyo uliona ni bora kwamba utoke hapa umfuate RK ukachukue sweta, si ndio?
Hapana. Lakini mimi nilikuwa nasikia baridi na wewe nilikuamsha uka.
Wewe ni malaya. Ulishindwa kumfuata mtu mwingine mpaka kumfuata RK?
Hapana, mimi sikumfuata. Alikuja mwenyewe akakuta natetemeka na baridi ndo akaamua kuniachia sweta lake.
Vua hilo sweta haraka sana. Na twende kwa huyo RK wako. Leo mtanitambua. Fanya haraka. Acha umbea. Sitaki mtu anifuate.
Rakei, ina maana una masweta mawili?
Hapana. Mimi sweta langu ni hili hili nililovaa.
Wewe jana usiku ulikuja ukaniachia sweta lako.
Mimi sijatoka usiku hapa. Na wala sijampa mtu yoyote sweta langu. Subiri kwanza, subiri.
Niache niondoke, naogopa kukaa hapa.
Usiondoke. Hii ndio sehemu salama zaidi kuliko huko waliko wengine. Alafu huo mzimu haupo tena hapa.
Yaani hata wewe nakuogopa. Huenda akawa amejibadilisha.
Nisikilize. Unaiona hii? Hakuna pepo wala jini linaweza kuivaa hii. Sawa? Na ikitokea umemwona mtu mwingine ambaye hana hii, basi ujue sio mimi. Sawa? Ila hapa sasa hivi ni mimi mwenyewe. Njoo kae. Kaa, usiogope.
Karibu. Pita, mlango uko wazi.
Habari yako shemeji?
Salama. Karibu tunywe chai.
Asante, nimepita tu mara moja kumuona Precious.
Oh. Msubiri hapo. Yuko chumbani kwake anavaa.
Pole, umenisubiri sana.
Usijali, kama uko tayari tunaweza kuondoka.
Okay, poa. Babe, take care.
Hapa kutakuwa kuna mchezo unaendelea.
Angel, vipi, kuna nini? Mbona mnaonekana wote kama hamko sawa?
Yaani wewe acha tu. Kumbe aliyekuja kunipatia sweta jana usiku hakuwa Arakini. Ulikuwa ni mzimu wa humu ndani.
Mzimu?
Oa, vipi? Kuna nini huko?
Eti kimetokea nini? Kama ni mzimu, tupange sisi wanaume tujue tunamaliza vipi. Si wanawake bwana, au wanaume tusiweze kupambana na mzimu.
Alafu wewe nilishakwambia uachage huo ujinga wako katika mambo ya serious.
Benli, kaka mkubwa, nimeteleza bwana.
Yaani hapa da,
Kumbe aliyempa sweta ndio sio RK mwenyewe.
Eh? Ina maana ni mzimu.
Nimefika mpaka pale nikamkuta RK na Happy akiwa amekaa. Lakini cha ajabu RK ana sweta lake vile vile. Nilipomwona vile lile sweta ambayo nilikuwa nimelishikilia, nikalitupa. Silikainuka na kuyeyuka.
Eh?
Mimi nilijua tu yule hakuwa RK. Mmeniamini sasa.
Wewe mbona unapenda kuongea sana?
Hebu toka hapa. Nenda kakae hata na wanawake huko.
Rafiki yangu Precious, unajua mimi sikuelewi. Imekuwaje tumepita hapa? Eh? Wakati tulikubaliana tunaenda kule moja kwa moja. Kwa nini tuko hapa?
Kuna kitu nadhani utakuwa hujui kuhusu mimi.
Ni kitu gani hicho shoga yangu?
Naelewa wazi, akumulikaye mchana usiku anakuchoma. Na siku zote kinachokuzuru ni kile unachokaa nacho karibu.
Bado sijakuelewa unachomaanisha.
Utanielewa tu. Ngoja tuende taratibu. Umeona nini hapo?
Naona tone la juisi kwenye karatasi.
Nikikupa hiyo karatasi unaweza ukalitumia?
Hapana, haifai tena kwa matumizi kwa sababu tayari wewe umeshaichafua.
Kama ambavyo hilo karatasi halifai tena kwa matumizi, ni mfano hai kwako kwamba siwezi kukuamini tena.
Unamaanisha nini? Kwani nimekosea wapi mimi?
Usinifanye mjinga. Unajua sana ulichokifanya nyumbani kwangu. Sasa nakupa onyo. Kiufupi tu, sitaki kukuona na mume wangu. Na urafiki wa mimi na wewe nadhani utakuwa umeishia hapa. Asalamu alaykum.
Habari. Hello. Oh, samani. Mimi nilikuwa naomba tu nikuulize.
Arubundura kutu.
Ah. Nilitaka tu kuuliza kwamba kwani sisi tumewakosea nini? Mbona mnatuua tu bila sababu yoyote? Au ni kitu gani mnachohitaji kutoka kwetu?
Temshekura kambutu. Mkutu. Budobora.
I'm sorry. Can you speak English? Maybe I can understand.
Sobekura.
What?
Sobekura.